Fanya hivi kama wewe pesa haikai kwenye mikono yako. Yaani wewe ukipata pesa lazima iishe, lazima ile pesa uliyoishika iishe. Yaani mikononi mwako pesa hazikai kabisa. Ukipata pesa inaambatana na matatizo, matatizo kibao. Ukipata pesa unapata matatizo makubwa ambayo hata ile pesa yenyewe uliyoipata haitoshi kukidhi yale matatizo. Ukipata pesa mara watoto wanaumwa, ukipata pesa mara unaumwa, ukipata pesa tatizo hili linajitokeza mara lile. Au ukipata pesa unajikuta yale mambo ambayo ulikuwa umeyapanga ya msingi, umepanga kufanya kwamba nikipata pesa mshahara wangu mwezi huu nitafanya kitu fulani fulani, lakini utakapoipata tu ile pesa basi unasahau vile vitu vyote ulivyosema, unajikuta unatumia ile pesa mpaka inaisha, ndipo unapata kumbukumbu ya kusema kwamba hivi ile pesa nilisema nitafanyia kitu fulani. Yaani utakapopata pesa hutofanya jambo la msingi mpaka ile pesa iweze kuisha kwenye mikono yako ndo unakumbuka. Unakuta kuna watu unafanya nao kazi sehemu moja, mnafanya kazi kitengo kimoja, pesa mnalipwa mshahara unaolingana, lakini unakuta wenzako wanafanya mambo makubwa sana kwa ile pesa, lakini ukiangalia wewe ulichokifanya katika miaka yako yote uliyofanya kazi hiyo sehemu, hakuna kitu chochote. Sana sana umejaa madeni, huelewi, hamna chochote unachokifanya, maisha yako yanazidi kurudi nyuma. Basi njia hii nitakayofundisha leo itakusaidia sana. Pia kwa wewe ambaye ukipata pesa haupati pesa tena mpaka ile pesa iishe. Mfano umepata leo 50,000, basi ujue mpaka ile pesa itakapoisha, itakapobaki mweupe huna chochote, ndipo utapata pesa nyingine. Yaani huwezi kuwa na pesa kiasi kwamba ukaweka mpaka pesa zikaongezeka. Yaani una ile kile kibali cha pesa kuongezeka kwenye maisha yako. Yaani lazima pesa iishe ndio utapata pesa nyingine tena kidogo itakayokusaidia tukula, hata sio kufanya jambo lolote la maana. Yaani pesa mpaka kwako ikiisha ndipo utaona mwanga angalau kupata pesa nyingine. Basi ujue pia hichi nitakachoelekeza leo kinakuhusu kabisa. Yaani ukishika pesa mambo yako hayaendi, ufanye jambo la msingi unasahau, yaani majukumu yanakuwa mengi, matatizo yanakuwa mengi, pesa ulionao mpaka iishe, haupati pesa, yaani pesa unakuta watu mnafanya wote kazi lakini pesa yani ya kwako hauioni. Yaani kama kuna chuma ulete kwenye maisha yako. Hii dawa leo pia inakuhusu. Kwa moja kwa moja tuende sasa kwenye somo letu la leo ambao ni dawa ya kufanya wewe ambaye pesa haikai kwenye mikono yako, pesa iweze kutulia kwenye mifuko yako, pesa iweze kutulia, uombe kuongezeka kwenye maisha yako, pesa ziongezeke kwenye mifuko yako zisikauke. Hii njia itakusaidia sana. Cha kwanza kabisa, hitaji letu la kwanza unalotakiwa kuwa nalo kwenye spell yetu ya leo ya kuomba ulimwengu, kuomba nguvu za ulimwengu ziweze kusaidia pesa ziweze kukaa kwenye mikono yako. Kitu cha kwanza utakachotakiwa kuwa nacho itakuwa kuwa na majani ya mihogo. Kama unavyoona kwenye picha hapo ni majani ya mihogo. Nadhani yanapatikana sehemu nyingi tu. Kwa hiyo tutafuta majani hayo ya mihogo kama unayoyaona hapo. Hilo ni hitaji letu la kwanza. Hitaji letu lingine la pili, utahitajika kuwa na chumvi, na chumvi hii inatakiwa chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe kila siku naelezea ina nguvu kubwa sana ya kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo hitaji lako la pili utatakiwa kuwa na chumvi ambayo chumvi hii ni ya mawe. Ukishapata vitu vyako viwili hivi, utachukua ile majani ya mihogo, alafu utatakiwa uyatwange. Utakapomaliza kuyatwanga, utachukua pamoja na ile chumvi yako ya mawe, nayo utatakiwa uitwange, yani angalau iwe laini. Na baada ya hapo utavichanganya vyote kwa pamoja. Utakapomaliza kuvichanganya vyote kwa pamoja, utatakiwa ufanye hivyo kujisugulia kwenye mikono yako. Utakapomaliza kuvisaga, utasugua kwenye mikono yako huku ukianza kunuia. Unanuia kuondoa balaa zote, nuksi zote zinazosababisha wewe pesa haikai kwenye mikono yako. Utakuwa unafanya hivyo huku ukiwa unaisugua ile mikono na hivyo vitu nilivyokuambia hapo. Unasugua tu taratibu, sio kwamba unasugua kwa nguvu, taratibu tu. Huku ukiwa unanuia kimoyomoyo, kunuia kwamba pesa ziweze kukaa kwenye mikono yako, pesa zishikike kwenye mikono yako, pesa zisifanye mikono yako kama njia tu ya kupita. Pesa zifanye mikono yako kama kituo, ziwe zinakuja zinakutembelea na zinakaa kwenye mikono yako. Utanuia huku ukiwa unasugua mikono yako kwa hivyo vitu nilivyokuambia hapo. Na zoezi hili utatakiwa kulifanya angalau, fanya hivyo angalau mara 7. Yaani kila siku saga zifike siku 7, kila siku fanya manuizi ukiwa na imani, ukiwa na nia kabisa kwamba unataka mabadiliko kwenye maisha yako, unataka mabadiliko kwenye uchumi wako, unataka mambo yako yafunguke, unataka pesa ziwe zinakaa kwenye mikono yako, kwenye mifuko yako. Pesa zisiwe zinakuishia, pesa zisiwe zinafanya kama wewe ni njia tu ya kupita, zinaenda kwa watu wengine na wanazifanyia vitu vya maana. Lakini ukipata pesa majukumu yanaongezeka, magonjwa yanaongezeka, familia inazidi kuharibika. Kwa hiyo utafanya hili zoezi angalau mara 7, na pia jitahidi kufanya mara Kwa mara ili iweze kukusaidia kwa wewe ambaye mwenye tatizo la pesa zinakuwa hazikai kwenye mikono yako. Hii ni njia ya asili, ni njia ambayo kwa wewe mwenye imani, ukiona imani inakutuma kufanya hichi kitu, roho yako inakusukuma kabisa kufanya hili zoezi na kuomba tafadhali ulifanye. Asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uanze kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.